Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Malongo TZA. Leo tunayo ripoti ambayo inamhusu Derek Chauvin. Derek Chauvin, askari wa Minneapolis ambaye alishtakiwa kwa kosa la kumuua Marekani mweusi George Floyd, yupo nje baada ya kuachiwa kwa dhamana yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1, na hukumu yake inatarajiwa kutolewa mwezi Machi mwakani. Hii ni baada ya kukutwa na hatia na mahakama ya kwamba alihusika na mauaji. Askari huyo amekuwa gerezani tangu Mei 31 mwaka huu baada ya video yake kusambaa akimkanyaga George Floyd shingoni hadi kupelekea George akakosa pumzi na kufariki dunia, tukio ambalo liliibua hisia kali sana miongoni mwa watu. Maandamano yalishuhudiwa Marekani na hata kwenye mataifa mengine nje ya Marekani, watu wakiandamana kupinga ukatili ambao alifanyiwa George Floyd, huku akitumia kauli mbiu ile ya Black People Matter, wakiwa na maana ya kwamba hata watu weusi pia wana haki ya kuishi, wana haki pia ya kupendwa na kutonyanyaswa na kufurahia pia maisha. Lakini Derek, licha ya kwamba ameachiwa kwa dhamana, amepewa masharti kadhaa ambayo anapaswa kuyatekeleza, na hii ni kwa sababu tu wakati mahakama inatoa nafasi ya kwamba Derek anaweza kupewa dhamana, ilitoa sharti ya kwamba atatolewa kwa dhamana ya dola za Kimarekani milioni 1.25, basi kusingekuwa na masharti. Lakini kama atatolewa kwa dhamana ya dola za Kimarekani milioni 1, basi itaambatana na masharti. Na ni kwa sababu amelipiwa dola za Kimarekani milioni 1, basi hii inaenda sambamba na masharti haya. Kwanza, atapaswa kuhudhuria mahakamani kila ambapo atahitajika kufanya hivyo bila kukosa. Lakini pili, hatopaswa kufanya kazi yote ya ulinzi na usalama ikiwemo polisi. Lakini pia hapaswi kuwasiliana na ndugu yoyote wa George, iwe ni uso kwa uso au hata kupitia mitandao ya kijamii, na hapaswi pia kumiliki silaha kwa sasa wakati ambapo kesi inaendelea. Duru zinaarifu ya kwamba huenda kama tukio lisingekuwa la aina hii, Derek angekuwa ameshalipiwa hii fedha kwa muda mrefu kidogo na angetolewa kwa dhamana, lakini watu wengi waliguswa na jambo hili na huenda hicho kitu ndicho ambacho kimechelewesha Derek kutolewa dhamana, kwa sababu kila mmoja anaonekana kuguswa. Hata mkewe, utakumbuka wakati tukio likiwa limepamba moto, hata mkewe pia alitishia kwamba ataondoka nyumbani, huku akisema ya kwamba mume wake sio hilo tu alilofanya kwa George, hata yeye pia huwa anamtesa. Alinukuliwa akisema hivyo, na akasema kwa hili la George haitaki tena kuendelea kuishi na Derek. Kwa hiyo huenda sio tu mke wake, hata watu wa karibu wa Derek walichukizwa na hili na ikachelewesha pia hata process ya kutolewa dhamana. Lakini ndio hivyo, process imekamilika, imewekwa hati ya dhamana, imeonyesha dola za Kimarekani milioni 1 zimelipwa, licha kwamba haijawekwa kwa undani zaidi aliyelipa ni nani na vitu vingine tofauti tofauti kama hivyo. Yani identity ya mtu aliyelipwa haijawekwa sana hadharani, hajajulikana ni nani na ana uhusiano gani hasa na ana uhusiano gani hasa na Derek. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.